Bondia Hassan Mwakinyo ameipiga mkwara Wizara ya Michezo Tanzania kwamba kama watashindwa kumtendea vizuri basi anaweza akahamia nchini Kenya akatafuta leseni ya huko awe bondia ambaye anatambulika kutoka nchini Kenya. Sasa ameandika kwenye peji yake ya Instagram ujumbe unaosomeka kwamba naiomba Wizara ya Michezo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kusimamia swala la matokeo yangu ya pambano la juzi kuwekwa kwenye boxing rank. Imenilazimu kuandika hapa sababu ya ushirikiano mdogo ninaopata kutoka kwa watumishi wenu mliowateua na kuwaajiri. Inasikitisha kuona wananionyesha jealous, sio mabondia, ni katika watu ambao sio mabondia na wengine ni viongozi wa ngumi ambao kwa namna moja kubwa walishiriki kuharibu pambano langu la kwanza juzi. Naomba wizara ifanye maamuzi yake, na kama haiwezekani pia hamna neno basi, lakini msinitoe kwenye uzalendo kwa kuchukua leseni ya ngumi Kenya. Binafsi siko tayari kupoteza jitihada zangu kwa namna yoyote ile, na kwa taito yangu bado mimi ni muhimu kwenye boxing ya Afrika, tusichukuliane poa. Hapa amemtag Mwana FA pamoja na Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Sasa anasema kwamba kama watashindwa treat vizuri ama kumfanyia kutokana na haki zake za msingi ambazo anazidai, basi ana uwezo wa kuhama na kuchukua leseni ya ngumi kutoka nchini Kenya. Maana yake atakuwa ni boxer ambaye anatambulika kutoka nchini Kenya, kwa sababu anaona hapa Tanzania anafanyiwa figisu, na ndio hivyo amesema kuna baadhi ya watumishi kwenye wizara walihusika pia kufanya figisu kwenye pambano lake lile ambalo limefanyika hivi karibuni. Unakumbuka lilipaswa kufanyika siku ya tarehe yenyewe, tarehe yenyewe ya pambano, kuna zengo lilitokea na pambano alikufanyika likaja kufanyika siku inayofuata. Kwa hiyo anasema kwamba kuna watumishi walishiriki katika kufanya hilo zengo ama figisu za kuharibu pambano lake. Kwa hiyo hana imani na baadhi ya watumishi ambao pengine amekuwa akikutana nao, na anasema wamekuwa wakimpa ushirikiano mdogo. So hapa amewatag Mheshimiwa Waziri wa Michezo pamoja na naibu wake Mwana FA kwamba anawaomba waweze kufanyia kazi swala lake. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get.